Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, Rais wa Marekani Donald Trump amekuwa na tofauti fulani na Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Katika wakati huu anampa wiki 2 tu kuhusu hatma ya mzozo wa Ukraine. Rais huyo wa Marekani Donald Trump ameonekana kumwekea Vladimir Putin makataa ya wiki 2, akitishia kuchukua mkondo tofauti ikiwa mwenzake wa Urusi bado ataendelea kumrejesha nyuma kwa vitendo vyake. Wakati Urusi ikizidisha mashambulizi yake dhidi ya Ukraine, Trump aliulizwa katika ikulu siku ya Jumatano ikiwa alifikiri Putin anataka kumaliza vita. "Siwezi kukuambia hilo, lakini nitawajulisha baada ya wiki 2," Trump aliwaambia waandishi wa habari, huku kukiwa na msururu wa matamshi yaliyotolewa hadharani na Trump akimkosoa Bwana Vladimir Putin. Tangu Jumapili ya wiki iliyopita, Trump amekuwa akiandika ujumbe kwenye mitandao ya kijamii ikisema kwamba Putin amekuwa ni mwenda wazimu na anacheza na moto baada ya Urusi kuzidisha mashambulizi yake dhidi ya Ukraine. Hata hivyo, kauli zake hizi ni kauli ambazo kimsingi zinatengeneza mazingira ambayo yanaonekana sasa Bwana Trump amekuwa na hali nyingine tofauti ya mawasiliano na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Kadhalika, rais huyo wa Urusi amekuwa kimya kutojibu kauli za rais wa Marekani Donald Trump, licha ya kwamba mamlaka katika taifa hilo zimekuwa zikijibu kile ambacho amekuwa akizungumza rais huyo wa Marekani Bwana Putin. Wakati akimuita mwenda wazimu, hasa ofisi yake ya Kremlin ilijibu kumwambia Bwana Trump kwamba huenda yeye ndiye mwenda wazimu, kwani ndani ya masaa 24 aliyoyatoa ameshindwa kuvimaliza kabisa vita vya nchini Ukraine, lakini wakidai kwamba yeye mpango wake ni kunufaika na vita hivyo na ndio maana amekuwa akishinikiza. Kadhalika, kiongozi huyo aliwahi kutamka hadharani yeye mwenyewe kwamba katika kumaliza vita hivi changamoto kubwa ipo upande wa Ukraine, ambapo amesema Volodymyr Zelensky amekuwa kiongozi ambaye hataki kuelewa nini yeye anamaanisha katika kumaliza vita hivyo, maana yake akisema kwamba mpango wake ni kuendelea na vita hivyo. Hata hivyo, anaeleza kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa kipaumbele sana kwa Ukraine ni pamoja na mataifa ya Magharibi ambayo mara kadhaa yamekuwa yakitaka kumpa silaha kwa ajili ya kuendelea na mapambano dhidi ya Urusi. Lakini rais huyo wa Marekani wakati huu anamuona Bwana Putin kuwa mtu asiyefaa, huku akimpa wiki 2 tu ili vita hivyo viweze kumalizika. Ikumbukwe pia alitishia kuweka vikwazo dhidi ya Urusi, baadaye akakataa kusema kwamba hana mpango wa kuweka vikwazo hivyo dhidi ya Urusi. Lakini hata hivyo, Urusi kupitia Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya kigeni, alijibu akisema kwamba moja kati ya vitu ambavyo Urusi haihofii ni pamoja na vikwazo vya Marekani pamoja na mataifa ya Magharibi. Lakini pia moja kati ya jambo ambalo Urusi haina hofu kabisa ni mapambano. Urusi iliwahi kueleza kwamba katika kipindi ambacho wapo tayari kwa ajili ya mapambano ni wakati huu, na kwamba hakuna namna ambayo wanaweza wakakwepa mapambano, kwa sababu tangu mwaka 2022 waliapa kuipambania nchi hiyo, lakini pia kupambana na watu wa Magharibi kwa kila namna na kwa kila mbinu, huku wakisalia na aina fulani ya silaha ambazo wanadai kwamba bado hawajaziingiza katika matumizi na wapo tayari kuzitumia wakati huu kwa taifa lolote ambalo litaanzisha chokochoko. Wakati huu Ujerumani ya kansela mpya Bwana Friedrich Merz inaonekana ipo nguvu sana kutoa mashinikizo kwa Urusi, huku ikisema huenda ikatumia makombora yake ya Taurus kuyapeleka huko nchini Ukraine. Wachambuzi wa mambo wanaona labda ni kutokana na nguvu anayoionyesha wakati huu rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump. Kadhalika, moja kati ya taarifa ambazo zilitolewa na mjumbe maalum wa rais huyo wa Marekani Donald Trump Bwana Keith Kellogg ni kwamba huenda kukafanyika mazungumzo ya viongozi watatu, kwa maana Rais Putin, Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine pamoja na Rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Na wakati huu mazungumzo hayo yalitajwa kwamba huenda yangeenda kufanyika huko Vatican, licha ya waziri wa mambo ya nje wa Urusi Bwana Lavrov akisema hawawezi kwenda kufanya mazungumzo huko Vatican, lakini inatajwa pengine Istanbul inaweza ikawa eneo salama ambalo linaweza likafanyika mazungumzo hayo. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.